Wamemuaga rais marehemu Daniel Toritich arap Moi ambaye atazikwa kesho huko Kabarak.
Ibada hiyo ya kitaifa ya kumuaga Mzee Moi imefanyika katika uwanja wa michezo wa Nyayo hapa Nairobi. Harith Salim alikuwa kutwa nzima katika uwanja huo na hii hapa taarifa yake.
Wakenya walianza kumiminika uwanjani Nyayo saa 10 alfajiri katika kile kitakachosalia kuwa kumbukumbu kwao katika shughuli ya mazishi ya hadhi ya kitaifa kwa rais wa pili wa taifa la Kenya, Daniel Toroitich arap Moi. Viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa pia walifika mapema kusubiri kufikishwa kwa mwili wa Moi. Mwili wa mwenda zake ulifikishwa na msafara wa kijeshi kutoka Ikulu mwendo wa saa 4:30 na kuzungushwa uwanjani kabla ya shughuli ya maombi kuanza.
Tunatoa shukrani zetu.
Wa kwanza kuzungumza ni mwanawe ambaye ni seneta wa Baringo Gideon Moi, aliyetoa shukrani kwa Wakenya kwa niaba ya familia kwa upendo wao kwake, huku naibu rais akimtaja kuwa kiongozi aliyeleta umoja licha ya tuhuma za hapa na pale.
As a family, we have been overwhelmed by the outpouring of love, compassion, and support you have shown our family. You continue to carry us as a family, and as a family, we are indebted to you. Asanteni, asanteni, asanteni.
Kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye alisema hakuna binadamu akosaye dosari, naye alimtaja Moi kuwa kiongozi shupavu aliyekokoteza amani ambayo wanataka kuiendeleza kupitia BBI, kauli ambayo pia ilisisitizwa na Rais Uhuru Kenyatta.
And so we want to remember him for the good things that he did, which we want to carry forward as we move to try to unite our country, bring it together, and forget the other things which mistakes that he made as a human being. We want to use that experience to bring what we call the Building Bridges Initiative, kuleta Wakenya wote pamoja.
Ruto aidha alimtaja kuwa kiongozi mkomavu aliyeacha athari zake kwa wanasiasa wengi humu nchini.
Moi went ahead without a PhD to become a professor of his school of leadership, and many of the leaders in Kenya today are graduates of that school, including myself.
Baadhi ya wajumbe na marais waliohudhuria akiwemo wa Ethiopia, Rwanda, Sudan Kusini na Uganda walimmiminia sifa za uzalendo na mpenda amani.
Who is the icon of peace in our region.
Roho ya East Africa na capacity to reconcile even when we have had some differences. I saw this myself.
Msiba wenu ni wangu, msiba wenu ni wetu. Uchungu wenu ni wangu, uchungu wenu ni wetu. Maombolezo yenu ni yangu, ni yangu na ni maombolezo yetu sisi wote.
Rais Uhuru katika hotuba yake alimtaja Moi kama mwanademokrasia mkuu kufuatia kuondoka kwake kwa hiari.
When the time came to leave the national stage, Mzee Moi did what was then unthinkable. He voluntarily and without hesitation, peacefully handed over the reins of power.
Kila jambo lilipangwa likapangika isipokuwa kwa visa hivi. Waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Joe Mucheru alikabiliwa na maafisa wa usalama ambao hawakutaka maskhara kuhusu usalama wa Rais Kagame, na kijana huyo ambaye alijipata pabaya na alitolewa kwa nguvu uwanjani. Maombi yalipokamilika, mwili wa Moi ulirejeshwa katika hifadhi ya Lee kusubiri hatua ya mwisho.
Hatua ya karibu na mwisho imefanyika hii leo na ilikuwa ni maombi rasmi kwa mwenda zake Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Wageni na wenyeji kadhalika waliozungumza hii leo wamemtaja kuwa mtu shupavu, mkakamavu, mpenda amani na maendeleo, sio tu nchini Kenya bali katika mataifa ya Afrika Mashariki na vile vile mataifa ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hii leo wananyayo waliokuwepo hapa na uwanja wa Nyayo umemwaga rasmi Nyayo, na kesho kunasubiriwa shughuli nzima ya mazishi yake katika eneo la Kabarak, kaunti ya Nakuru. Harith Salim, NTV, katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.